Kuna methali inasema mgaga na upwa hali wali mkavu. Kwa jitihada alizozifanya ndani ya miaka 5 tokea awe diwani wa kata ya Makole zimechangia chama kumwamini na kumpa tena ridhaa ya kugombea nafasi hiyo kwa mara nyingine tena. Huyu si mwingine ni Omari Haji Omari.
Hapo mtanichagua kuwa diwani wenu, nitahakikisha kwamba ninakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba ninawaunga vijana hususan katika kuwaletea maendeleo. Lakini kama tunavyotambua, halmashauri ya jiji la Dodoma, halmashauri ya jiji la Dodoma imetenga zaidi ya bilioni 7 kwa ajili ya kutoa mikopo, 4% kwa vijana, 4% kina mama, 2% watu wenye ulemavu.
Kilichobaki ni nguvu ya wananchi ifikapo Oktoba 29 mwaka huu, na ndiyo maana mgombea huyo amefanya kampeni ya mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, pia kuwafikia mamalishe, wafanyabiashara wadogo, maafisa usafirishaji na wananchi kiujumla, na kusikiliza kero na kuzipatia ufumbuzi wakati huo huo.
Kabisa tunakupongeza kwa hatua uliochukua kuja kutembelea wananchi wako. Kuna tatizo letu moja wewe unalifahamu sana. Wakati La maji taka ndio.
La maji taka.
Kwanza sasa hivi mvua zinakuja. Maana yake mifereji inafurikaga, alafu tuna watoto vurugu, maji yanajaa, tunavuta kila siku. Na kwa kuvuta tunavuta 150,000, 180,000, sema ndio kiomba ndo na 20. Kwa hiyo diwani moja hili hapa. Pili pale watu wanapata accident kila siku. Alafu mimi kwa sababu niko jirani, ulishapigaga picha, alafu wewe bwana mimi nakuelewa. Ulipiga picha ukaniambia utaniletea mrejesho, alafu hujaniletea. Yaani kero kubwa, yani sisi hapa mkitutishia ile mabomba, tulishachanga mpaka na hela. Tukaamua sasa kuzirudisha, lakini bomba kubwa limeshapita hapa, tulitoa 50,000 50. Lakini diwani tunakutegemea mwaka huu, tuko pamoja, ulipo tupo.
Nashukuru Mungu, niko katika mkutano wa hadhara wa wananchi mtaa kwa mtaa eneo la Makole, barabara ya Shabibu karibu na gereji ya Simba Chawene, mtaa wa Shangwe.
Karibu mheshimiwa, karibu.
Kuna shida ya karavati limepasuka eneo hili, alafa la muda mrefu imekuwa ikiathiri, ikileta ajali sana kwa wananchi wetu, na wamekuwa wakipata matatizo. Sasa na nilishakutumiaga hiyo kwenye simu hiyo picha.
Ndio, ndio.
Sasa leo tuko katika kupokea kero na kusikiliza matatizo ya wananchi, na huko hewani wanakusikiliza. Toa neno wakusikilize na litafanyiwa kazi muda gani? Karibu.
Mheshimiwa, hilo ulishalipotea kwetu.
Naam.
Nasema hilo tayari ulishalitolea taarifa kwetu, na sisi tumeshaliombea fedha, fedha zimeshapatikana.
Ndio. Ndio.
Tutaingia mkataba na mkandarasi hapa, niangalie tarehe 3 ya mwezi unaokuja,
Tarehe 3
ya mwezi wa 10,
ya mwezi wa 10
ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa.
ni Ijumaa.
Kwa hiyo baada ya hapo tutafika hapo kwa ajili ya kulifanyia kazi.
Sawa, mimi nitashukuru. Na tarehe 1 tuna mkutano wa hadhara wa Mheshimiwa mbunge katika kata ya Makole. Kwa hiyo jambo hili naomba
Alishaniambia pia hilo Mheshimiwa Mavunde, Naye akamwambia hilo hilo tunapokuambia wewe sasa hivi hapa.
sawa. Basi naomba uwaweke katika diary yako ili hao wananchi waweze kuishi kwa raha na mstarehe.
Pia mgombea huyo amemwombea kura mgombea anayegombea jimbo la Mtumba Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni sauti ya Rami Ramsey kutoka Ngasa TV.
Kumheshimisha rais wetu kwa yale mapenzi yetu ambayo tulionayo, tukaoneshe sasa tarehe 29 tumchague kwa kura nyingi za kishindo, lakini tarehe 29 tukamchague Anthony Peter Mavunde kuwa mbunge wetu wa jimbo la Mtumba, bila kusahau kunichagua mimi kuwa diwani wenu wa kata ya Makole. CCM oye! CCM safi!
Tunampenda sana diwani wetu, tunampenda sana mbunge wetu Mavunde, tunawapenda sana.